Nimepata wewe ndio shamba. Bila wewe mimi ningepanda wapi mbegu zangu?
Naondoka na mtoto mmoja tu.
Mshenzi mkubwa wewe.
Basi.
Nikapata mazao na peke yangu vipi? Tukagawana kitawa hapa. Tukana mmoja nilibaki na mmoja.
Sasa naondoka mchukua mtoto wa kike na mwingine na wanako wa kiume.
Sasa. Nabaki na wa kiume, mimi wa kike nikaa naye vipi nisumbue baki kutoka na mwanamke mmoja.
Nenda mtoto
Kamharibu na kukwenda mshenzi wewe. Na wenzetu wanaishi vizuri tu mtaani hapa. Yaani asikia hata matabia mbaya, sifa za kijinga kama zilizokuwa na shetani. Huyu shetani, hili jini mahaba hili. Jini mahaba kabisa hili. Nisikilize sasa kumpitia mtoto shule bana. Mfuate shule uondoke naye hapo usirudi tena. Upaone kama kituo cha polisi.
Hivyo mwendawazimu.
Mwenda wazimu. Utajua kama mwenda wazimu inaenda nakwambia.
Nilikwambia mimi na shida kukaa hapa. Nilikwambia na shida kukaa hapa.
Na kusisitiza.
Na siwezi kumwacha mwanangu taarifa yako, lazima wewe thubutu kukwambia nani?
Mbona mwanzo usema utakuacha wewe? Nenda bwana na kusisitiza usimfuate mtoto.
Nilikuwa naongea tu, siwezi kumwacha mwanangu, lazima naenda kumpitia na kutoka naye.
Mpitie uondoke naye. Na shetani mkubwa.
Ndio. Mwangalie una haya.
Kwani baba mama anaenda wapi?
Yule mama yako yule, zile begi lile ana nguo alikuwa ameazima anarudisha huko.
Kwani arudi tena?
Atajua yeye kama atarudi au arudi, lakini amekwenda sema atarudi baadaye au kesho kutwa.
Na dada je?
Na dada yako sasa amekwenda shule. Kwa hiyo nimemwambia akitoka hapa mpitie shule mtoto, baadaye warudi wote au kesho. Kama vipi baadaye tutaenda kuangalia video huko, sawa?
Haya.
Twende. Huyu ndio mama yako mzazi. Si ukikutana naye mwambie mama mimi ndio Idi. Maana na Idi ndo analijua.
Sawa. Lakini
Kwani yuko wapi sasa hivi?
mimi sijui alipo, lakini mara nyingi utakuta.
Sasa unalia nini sasa? Unataka kulia nini? Nipe kwanza nimwangalie vizuri. Ha? Unacho kufurahi leo umemwona mamako mzazi, wewe kinachokuliza unakuuliza nini? Ukimwona tu ukikutana naye mwambie mimi ndio Idi, mtoto mwanao Idi ndio mimi. Unanielewa baba? Yaani kama unasalio na simu mpigie tu. Mwambie mimi ndio Majidi Idi yule Idi, maana mnaita na Idi. Sasa kinachokuuliza wewe kitu gani? Eh? Eh? Idi, wewe Idi. Mimi nimekwambia huyu ndo mama yako mzazi huyu.
Hapana. Baba, hapana. Hapana mwanangu.
Ndio huyu unanibishia tena mimi baba yako, mimi ndo nakwambia ndo baba yako mzazi, ndo mama yako, niseme baba yako bwana, ndo mama yako mzazi huyu. Sasa unanibishiaje mimi wakati ndo najua mke wangu? Huyu hapo. Yuko wapi kwani siku hizi? Eh? Hey, mwanangu usilie.
Baba nisamehe.
Nisamee tena, kwani umenikosea nini mimi?
Baba inaniuma, baba inaniuma.
Kumuona mama yako, kumjua mama yako ndio umie moyoni mwangu kweli baba?
Ni miaka mingi nimekuwa namtafuta mamangu. Mamangu nakaa naye, mamangu nashinda naye, nafanya naye biashara. Alafu nilikuwa sijui.
Basi ndio huyu mama mwanangu anza kufurahi, mama yako mzazi ndio huyu.
Naomba nikuulize swali moja.
Swali gani?
Mbona unashtuka sana?
Nana leo mko mtu maswali. Ah, niambie.
Una watoto wangapi?
Mimi sina mtoto hata mmoja. Sina mtoto hata mmoja.
Wewe. Na ndio maana kumbe uzeeki.
Naanzaje kuzeeka mama?
Bado upo na usichana wako.
Naanzaje? Eh? Ndio kuniona hapa.
Na lazima niwe binti, nizeeke nizeeke, nataka habari hizo.
Huyu ndio mama yako mzazi. Si ukikutana naye mwambie mama mimi ndio Idi.
Mimi ndo mamangu eti.
Ah, we.
Mimi nakwambia serious bana, hebu nisikilize basi mimi. Sasa kama uamini basi nipe namba zake nimpigie hapo utaamini. Bana serious nakwambia.